Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, amma ba'du. Amma ba'du, fa inna asdaqal hadithi kalamullahi wa khayral hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin ashabuha fin nar. Allahumma innana na'udhu bika min adhabin nar. Amma baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, wapenzi watazamaji, wasikilizaji wa chaneli yetu ya Ramadhwan Mussa. Mwanzo kabisa, kabla ya kuendelea, ningependa kuwakumbusha kubonyeza alama ya kengele, yani kusubscribe, ili uwe wa kwanza wa kupata video zetu, lakini pia kulike ukipendezewa na video, ukipata faida, ili wafikie wengine, lakini pia kushare katika magrupu mbalimbali ya kidini na kucomment mawazo yako, fikra zako kuhusiana na yale ambayo umeyasikia na kuyaona. Leo kwa taufiki yake Allah subhanahu wa ta'ala, baada ya kumshukuru Allah na kumtakia rahma mtukufu wa daraja mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tutaishi na kitabu au matni mandhuma ndogo kabisa ambayo yenye faida kubwa katika dini yetu hii ya Kiislamu. Na mandhuma hii inahusiana na masala ya i'tiqadi au masala ya tauhidi, unaweza ukasema. Kitabu hiki au matni hii ameitunga au imenasibishwa kwa Sheikh Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala, ambayo inaitwa Al-Qasidatu Lamia li Sheikh Al-Islam Ibn Taymiyyah. Maarufu hadha Sheikh, ni maarufu sana kwa sababu hadha Sheikh min ash-shuyukhi au min kibari shuyukhi ahli sunna wal jamaa, ni katika mashekhe wakubwa kabisa wa ahli sunna wal jamaa. Kwa haraka haraka bila ya kupoteza muda, tuangalie mukaddima ambao huu mukaddima ameuweka shekhe wetu ambaye alitufundisha kitabu hiki na akatupatia ijaza yenye sanadi ya mpaka kwa mtunzi wa kitabu ambaye Sheikh Islam Ibn Taymiyyah. Shekhe wetu anaitwa Hasan al-Husaini, maarufu sana, mazala fi qaidi al-haya, ni mzima huyu. Kwa wale ambao wenye kufuatilia mitandao watamuona, ni mtu ambaye anatokea Bahrain, ni maarufu. Almuhimu, tutaangalia haya yaliyomo humu ndani. Muqaddima, Sheikh anasema, ambaye ametufundisha sisi kitabu hiki, na mimi nimeona si vibaya kutoa kile ambacho nimekifahamu katika tuliofundishwa. Alhamdulillahi rabbil alamin, shukrani zote anastahili Allah subhanahu wa ta'ala, wassalatu wassalamu ala ashrafil khalqi ajma'in, na sifa, sala na salamu juu ziende kwa juu yake yule mtukufu wa viumbe ambaye si mwingine mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Amma ba'du, amma baada ya kumswalia mtume, kumshukuru Allah na kumtakia rahma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, shekhe anasema inna liilmi tauhidi manzilatan adhimatan, hakika inayo elimu ya tauhidi daraja kubwa mno. Fatauhidullahi ta'ala, tauhidi upokeshaji wa Allah subhanahu wa ta'ala, huwa awwalu wajibin ala almukallafi, ni jambo la mwanzo kabisa kwa yule aliyekalifishwa na sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa maana kwa yule ambaye aliyefikia baligh na aliyekuwa na akili timamu. Bal huwa awwalu ma yadkhulu bihi al-insanu ila al-islam, bali tauhidi ni jambo ambalo la mwanzo kabisa analoingia nalo mtu katika Uislamu. Fala yadkhulu al-insanu ila al-islami, mwanadamu haingii katika Uislamu illa bitauhidi llahi ta'ala, isipokuwa kwa tauhidi yake Allah subhanahu wa ta'ala, kwa maana isipokuwa kwa kumpokesha Allah subhanahu wa ta'ala katika ibada zake na yale ambayo anaojihusisha nayo. Baada ya mukaddima huo tunaendelea. Sheikh anasema tasnifu almutuni almukhtasara fi alaqida, utungaji wa matni mbalimbali ambazo fupi zimekuja kwa mukhtasar katika mlango huu wa aqida. Tutaangalia kwa nini maulama wametunga milango mutuni ambazo fupi katika maeneo mbalimbali, katika aqida, katika faraid, mirathi, katika ilmu tajwidi na mengineo. Sheikh anasema walaqad harasa kathirun min alulamai ala tasnifi mutuni mukhtasaratin fi alaqida, kwa hakika walipupia wengi katika maulama wanazuoni katika kutunga matni mbalimbali ambazo fupi zenye mukhtasar katika aqida. Fahunaka aqidatu al-Bukhari, kuna aqida ya Bukhari, kitabu hiki cha aqida Bukhari, wa aqidatu al-Asfahani, na aqida ya Asfahani, wa aqidatu al-Tahawi, na aqida ya Tahawi, wa haiyatu libni Abi Daud, na haiya ya Abi Daud, wa maana al-Lamia libni Taymiyyah. Na sisi hapa tuna kitabu hiki au matni hii ya Lamia ya Sheikh Islam Ibn Taymiyyah. Wa kulluha mukhtasaratu, na vyote hivi vitabu mutuni hizi zote ni mukhtasarat, zipo katika namna ya ufupi, vimedogeshwa, vimefupishwa, vijawekwa urefu, havijarefushwa. Wa sababu taalifi ulamai rahimahumullahu ta'ala lilmukhtasarat, na sababu ya kutunga kwa wanazuoni Allah warehemu vitabu hivi vya mutuni kwa kufupisha, liyashula ala talibi ilmi hifdhuha, ili iwe wepesi kwa mwanafunzi yule mtafutaji wa elimu ya dini kuhifadhi kwake, yani apate wepesi katika kuhifadhi, ndio maana wamefupisha. Falmutunu almukhtasara, matini zile ambazo zimefupishwa zimeletwa kwa mukhtasar, tu'tabaru kalqaidati litalibi alilm, inazingatiwa kama ndiyo msingi au kanuni kwa mtafutaji wa elimu. Watakunu kalmuntaliqi libidayati at-talabi au at-talabi, naam, inakuwa ni kama kifikishio cha mwanzo wa kuanza kwa yule mwenye kutafuta elimu, ni kama ndio mwanzo ambao wanaupitia huyu mwanafunzi ambaye anataka kusoma elimu yoyote ile, hasa katika elimu hii ya dini. Walidhalika qala alulama, kwa ajili hiyo wamesema maulama wanazuoni, man hafidha almutuna haza alfunun, mwenye kuhifadhi mutuni mbalimbali basi huyu mtu atakuwa amekusanya fani nyingi kemkem. Fa awwalu ma yuq'idu bihi talibu alilmi, jambo la mwanzo ambalo linamweka chini, analikalia kitako kwalo yule mwenye kutafuta elimu, huwa hifdhu almutuni alilmiya, kuhifadhi matni mbalimbali za kiilmu. Fahiya tuinuhu ala ta'sili, ili jambo hili la kuhifadhi mutun au hizi mutuni hizi zitamsaidia huyu mwanafunzi kupata elimu. Lakini pia wa husnul bayani, na kuwa na uzuri wa kubainisha mambo atakayoyazungumza. Wa quwwatul hujja, lakini pia kuwa na hoja ambazo zenye nguvu. Lidha Sheikh anasema kwa ajili hiyo, aqtarihu ala alikhwati almushtarikina fi hadhihi ad-dawra, na waomba kwa kuwashauri ndugu wenye kushiriki katika hii daur, ay yahfadhu hadhihi almanzumata annafi'a, wahifadhi hii manzum ambayo yenye manufaa. Wayad'u auladahum, na waite watoto wao, wawaite watoto wao lihifdhiha, wahifadhi hiki kitabu au hii matni. Wayajalu lahum musabaqa, na wawekee musabaqa, mashindano. Wayukhassisu aljawaiza walhawafiz ala dhalika, lakini pia waandae zawadi Na yale mambo yenye kuwapa msukumo katika kuhifadhi hizi matni au hii matni. Hata yatarabba aljilu, mpaka familia au watu kizazi hiki kileleke ala alilmi nafi, katika elimu yenye manufaa, wal aqidatu as-sahiha wal aqidati as-sahihati, na katika aqida ambayo iliyokuwa sahihi, ambayo ile aliyokuwa nayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na aqida ambayo waliokuwa nayo masahaba na tabi'in. Nisbatu alqasida libni Taymiyyah. Sasa tutaangalia unasibishaji wa hii qasida kwa Sheikh Ibn Taymiyyah. Wa nahnu fi hadhihi almajalis alilmiya, na sisi katika majalis hizi za kiilmu au vikazi hivi vya kiilmu, sanashrahu manzumatan mukhtasaratan, tutasherehesha manzuma ambayo yenye mukhtasar, nafi'atan, ambayo yenye manufaa fi ilmi tauhidi, katika elimu ya tauhidi. Wa hiya manzumatun min albahri alkamil, nayo ni manzuma inayotokana na bahri kamil, ni katika masala hayo ya kifani za balagha, mambo ya mashairi. Inatoka katika mashairi ndio kuna mambo hayo min albahri alkamil, inatokana katika mtiririko wa bahri alkamil. Mansubatun ila Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, ambayo inanasibishwa kwa Sheikh Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, Allah mrehemu. Wa adada abiyatiha 16 baita, na idadi ya beiti zake ni 16. Watusamma lamia, na inaitwa lamia lianna, kwa sababu awakhira abiyatiha, mwisho wa beiti zake, tantahi biharfi lam, inaishia na herufi ya lam. Wa hadhihi almanzuma, na hii manzuma tadammanat ba'd ma yajibu i'tiqaduhu, imekusanya baadhi ya yale ambayo inawajibika kuitakidi kwake. Fil masaili almutaalliqa, katika masala mbalimbali yaliyofungamana biusuli dini, na misingi ya kidini. Na kufikia hapo tutosheke na huu utangulizi, lakini tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe wenye kufanyia kazi haya machache tuliyoyasikia. Lakini pia inshallah atuwafikishe tuendelee na hiki kitabu kidogo kidogo mpaka tumalize, maana tutasherehesha beti kadha kadhaa kadhaa kidogo kidogo mpaka tukimalize inshallah. Tumuombe Allah atuwafikishe katika hilo. Kabla ya kutoa salamu na kuaga, ningependa kuwakumbusha tena kwa mara nyingine, usisahau kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza katika kupata taarifa mbalimbali na video zetu mpya. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.